KASI Media. Wow.
Kwa kinachoendelea katika mitandao yetu bana, nivuta nikuvute au tubishani tuone nani mbabe, nani mwenye kifua au nani mwenye kusikika na watu au nani mwenye kujulikana na watu. Kwa tunavyojua bana, yanayoendelea huko ni sakata la managers wanaweza kuweka listi za nyimbo bora na nyimbo na wasanii bora waliofanya kufanya vizuri katika mwaka 2022, na tunajua wenye kutoa listi hizo au wenye mamlaka kufanya hivyo au wenye uthubutu au wenye idhini kubwa kabisa kufanya hivyo ni wanahusika na utoaji wa tuzo bana wa ndani bana, au tuseme tuzo ndo zinaweza kuongea kati kwamba mtu kafanya nini au kafanya vizuri kiasi gani. Na tuseme bana, hayakuishia hapo, watu wakaona mbona tuna range sana katika kwa wasanii tu, na kwa nini tusirange hata pia kwa wachezaji bana. Mchambuzi nguli kabisa hapa nchini Tanzania bana, kupitia ni mtangazaji wa EFM pale, tunaweza kujua katika redio za pale EFM, bwana Oscar akaona bana, msinichezee bana, nyinyi mnaona tu wasanii, wakati kitu ambacho duniani kinawaka na kinakupa jina kwa uharaka na unafanya unakuwa famous sana ni mpira wa miguu bana. Akaamua naye kudondosha cha kwake, akasema msinichezee bana, na mimi na uwezo wa kuandika kama mnayofanya nini. Na akatweet zake, akaamua kuingia zake Twitter pale na ukurasa wake wa Twitter pale akatweet bana, akaandika bana namna hii, akaamua kuandika bana top 10 ya wachezaji waliofanya vizuri Bongo 2022, kama walivyoweza kufanya managers wetu wanaweza kuandika top 10 ya wasanii waliofanya vizuri Bongo 2022. Naye akaamua kuandika wachezaji bana. Mchezaji wake wa kwanza bana akaamua kumdondosha Mayele, akasema ndo mchezaji wake wa kwanza. Akafuata Yannick Bangala, tunajua wote ni wachezaji wa Yanga pale, na akaamua kusema Diarra pia. Nafasi ya 4 akakamata Clatous Chota Chama, na nafasi ya 6 akakamata bana mtoto ambaye anaisumbua kwa sasa huko katika vilabu hivi viwili vya Azam na Yanga, Feisal Salum bana. Nafasi ya 6 akakamata George Mpole ambaye tunaweza kujua kwa sasa anaweza kutumikia huko Kongo bana, huko nchini Kongo ndo alipoenda sasa, ameweza kukimbilia huko nchi za watu bana. Na pia mwingine ni Sopo ambaye Abdul Sopo ambaye tunaweza kujua anafanya wonders, ameweza kutufanyia mambo mazuri siku ya Jumapili. Aliweza kuinua makwapa ya tuseme ya Azam ya Lambalamba, lakini baadaye makwapa haya yakashushwa tena chini kwa kishindo. Anayefuata nafasi ya 9 ni Dickson Job, tunaweza kujua ni mkata umeme pale Yanga, anafanya mambo yake vizuri kabisa, anakata umeme kabisa. Ana makombe kama hizo na Inonga Baka Varane tunapenda kumuita kwa pale Msimbazi. Hiyo ndio listi bana ya Oscar ya wachezaji bora ambao wamefanya vizuri. Sasa na wewe unasubiri nini? Dondosha na wewe. Hata unaweza kudondosha ukasema wauni bora ambao wamefanya vizuri mtaani mwaka 2022. Unaweza ukadondosha ujumbe huo. Ni wewe tu, usichelewe kwa sababu ukurasa wa Insta unakusubiri pale na ukurasa wa Twitter unakusubiri pale. Ni wewe tu, usichelewe. Usisahau kusubscribe, kulike na comment. Dondosha comment yako, tutapita nayo kibabe kabisa. Yeah.